Oh, no, no. Umeninyanyasa kwa
Utofauti wangu kwenye muziki na wasanii wengine wa Bongo Flava, kwamba ni msanii fulani ambao unafanya una uimbaji fulani tofauti na wasanii wote Tanzania.
Usisahau nilikupenda sana, siwezi kujipinga, unafahamu, na ila nichuze yangu
Challenge ya kwanza nafikiri ilikuwa ni kutafuta identity ya watu wakimsikiliza wajue this is Timbulo, tofauti na msanii mwingine. Kama unavyoona ukimsikia msanii yoyote na ukifikia tu kwamba tunaposema msanii fulani tunakuwa tunapata image fulani. Kila msanii ana image yake kwenye muonekano, kazi yake na everything. So identity ndio ilikuwa ni changamoto kubwa sana mwanzo. Japokuwa na yenyewe pia baadaye ilikuja kuwa changamoto nyingine, kwa sababu nilivyofahamika pia nikaanza watu wakaanza, ukisikia Timbulo unajua mtu asiyejua kutongoza, asiyekuwa na yani domo zege kwa sababu ya wimbo. Lakini baadaye pia ikaja ikageuka pia, ukisikia Timbulo unajua mtu ambaye anakopi kwa sababu ya zile story pia za kwamba jamaa alikopi nyimbo na nini. Changamoto nyingine ilikuja kuwa kubwa zaidi ni baada ya kuwa Timbulo sasa ku maintain ule utimbulo sasa, kwamba umeshapata nafasi, how can you manage to be there kwenye ile nafasi yako ambayo watu wamekupa.
yani naiona michoro kwa
Nimezaliwa nikapewa jina la Ali ambalo jina langu kamili, Mohamed jina la babangu, Timbulo likawa jina la ukoo. Lakini wakati naanza kufanya muziki nilikuwa natafuta tafuta sana VAKA na kwa kujificha, kwa sababu nikiangalia home, father, mother na zile ndugu zangu walivyokuwa na dini, mimi inakuwaje na kujaje kuambia leo mimi msanii. Lakini end of the day baba yangu alivyokuja kujua, tuligombana sana na kubishana sana kuhusiana na swala hili. Ilinichukua muda mrefu kidogo kumuelewesha mzee, mpaka ambapo siku ambayo aliamua kukubali sasa mimi nifanye muziki, akaniita na kuniweka chini kwamba well, nakuruhusu nenda kafanya muziki, lakini nihakikishie vitu vitatu. Cha kwanza, hautabadilisha jina, tumia jina la Timbulo utafanikiwa. Cha pili, hakikisha kwamba hutaipoteza dini yako. Jijue tu kwamba wewe ni mtoto wa Kiislamu na unatakiwa popote pale usimame ujue kama kuna leo na kesho. Alafu kitu cha tatu na cha mwisho, nimesikia wasanii huwa hawaoi kabisa na wakawa na familia. So nihakikishie kwamba pamoja na hayo maisha utaoa na utakuwa na familia.
Napoona mashoga zako na misi vituko nilipokuwa nawe, jamani, mipango yake huwezi ipangua. Nenda salama mama, nenda usisahau
No, sina. Mimi ndo nafikiri naweza kuwa mtu wa kwanza, na sijajua mbele labda anaweza kutokea mwingine, kwa sababu nasikia sikia story kwamba kuna wadogo zangu wanatamani kuwa mimi ila wanashindwa kuniambia labda kwa sababu mimi ni mkoloni sana. Hilo ndo tatizo langu. Ukiniuliza mimi daima huwa naona wimbo ambao uliopo ndo bora zaidi, kwa sababu nikitazama naona kwamba labda kwa sababu nyimbo zangu nakuwa toka nimeanza kuandika from the idea kuandika studio mpaka inakuja kutoka, nimeshakuwa nayo muda mrefu, nimeshasikiliza sana. Hatua ya mwisho ni kama nakuwa naichoka labda. Ndio maana inawezekana ikawa ni sababu ya kuonekana wimbo ambao umetoka sasa hivi unakuwa ni bora zaidi kuliko wimbo mwingine wowote ambao ninao, kwa sababu bado ndio upo something new hata kwenye masikio yangu. Japokuwa tayari bado nakuwa nimeshausikia sikia sana kwa kipindi kirefu, lakini ni bora kuliko zile nyingine zilizopita.
huwezi ipangua. Napoona mashoga zako na misi vituko lipokuwa nawe, jamani, mipango yake huwezi
First time ilikuwa ni idea ya peke yangu, kwa sababu mimi nilikuwa nimefanya wimbo ambao nilikuwa nafikiria nilianza tu kufanya chorus, baada ya chorus ukawa uko studio na beat. Then Baraka alipopita studio akasikia tu ile beat na chorus, alitamani sana. From there yeye ndo alikuwa mtu ambaye alinicheki, bana, hii ngoma inabidi nipite. Na nafikiri linki kubwa ya Baraka ililetwa na Mo Music, kwa sababu mwanzo Mo ndo alikuwa ni mdogo wangu wa karibu, watu wengi walikuwa wanafahamu. So Baraka naye wakati ana challenge ile ya kutaka kumfikia Mo, kwa sababu Mo alikuwa mtu wa kwanza ku hit kabla ya Baraka. So naye akawa anaona labda njia za Mo wakati mwingine akawa anahisi labda mwana alikopita na mimi naweza nikapita. So ikawa sababu ya yeye kuwa karibu na mimi kwa namna moja ama nyingine. Tukawa na mpango wa kufanya wimbo wa wasanii watatu. Kabla hatujafikia lile lengo, Baraka alipopita kusikia hii idea ya Usisahau chorus na beat, akaniomba kule nikate niweke huko. So nafikiri muziki mzuri ndo source ya Baraka kuingia kwenye huu wimbo.
Kuliko zote kwa kila sababu nayo. Kwa sababu ubora wa kitu saa nyingine pia unafuatana na mapokezi. Japokuwa kuna wakati unaweza kuwa na kitu bora na kisipokelewe vile inavyotakiwa. Alafu wakati mwingine tunarudigi tu kusema kwamba kupata hit song ni kitu ambacho ni blessed from God. Mungu tu anaamua, kijana wangu umehaso sana, this time take this one. So Usisahau ni moja kati ya nyimbo ambazo kwa sasa hivi na kutoka nimeanza kufanya muziki na uthubutu kusema kwamba imevunja rekodi zangu zote, kwa sababu kwa kipindi kifupi sana umekuwa ni wimbo mkubwa tofauti na nyimbo zangu zote.
Ninaomba nitunzie,
Video nimefanya Nairobi, Kenya. Ameshoot director Mkenya anaitwa Dr. Eddie.
ila mipango ya Mungu huwezi ipangua. Napoona mashoga zako na misi vituko lipokuwa nawe, jamani, mipango yake huwezi.
Huwa sipendi sana kusema ni kitu gani ambacho namiliki kupitia muziki na kitu gani pia huwa natumia kwenye muziki. Kwa sababu tu wakati mwingine nikiangalia watu ambao wanatusupport ni watu wa hali ya chini sana. Wakati mwingine mtu anajikimu sana akisikia una show anachanga bukubuku mpaka ifike labda 10 au 5 kuja kwenye show yako. So leo nikisema natumia millions of money kwa ajili ya kwenda kushoot videos, na wakati mtu mwingine akiona kwenye TV anaona ni something very easy, yani ambayo wengi wanaonaga kazi yetu sisi ni nyepesi sana, yani tunapata hela kirahisi sana.
Kitaka nirudie, ukiniona sifa,
Well, ilikuwa ni muda mrefu nilikuwa kimya kwenye game na kulikuwa na sababu nyingine ambazo shortly ni kukwama tu kimipango, unapanga hivi vitu vinaenda tofauti. So wakati nafikiria kwamba nimeshakaa muda mrefu natakiwa nirudi, yani ilikuwa naona kwamba lazima nirudi na kitu ambacho kitakuwa kipya na something yani ambayo mtu akisikiliza ataona kweli this guy alikuwa chimbo amerudi. Na katika kutafuta kitu cha tofauti niliangalia game watu wana kitu gani ambacho wanakifanya. Nikiwa naona watu wengi sana wanafanya tu Nigeria, Nigeria na muziki ambayo haipo Tanzania. So mimi naona nimekaa kimya muda mrefu, narudije? Nikaamua kutafuta muziki ambao una miss, nikaona Bongo Flava. Then nawezaje kufanya pia video ikawa tofauti na zile ambazo nimewahi kufanya. Nikaamua kusema nipige hatua moja, kwa sababu siku zote mimi nimekuwa nikifanya kazi nyumbani tu. Sijawahi kutoka sehemu yoyote. So nikasema nipige hatua ili kuonyesha kweli this is someone new ambaye tofauti na yule ambao wamemzoea. Nikafanya hii kitu.
ila nitunzie yangu
Nafikiri ilikuwa ni 2005 wakati nimeenda studio kwa KGT. Before nilikuwa ni msanii ambaye sikuwahi kufikiri maisha yangu naweza kuwa msanii hata siku moja. Maisha yangu nilikuwa nawaza kitu kingine kabisa. Alafu wakati nawaza kuwa mtu mwingine bado nilikuwa nafanya kitu kingine. Unaweza kuona ni vitu fulani ambavyo vilikuwa ni tofauti kidogo na maisha yangu. Nilikuwa nawaza kuwa muhasibu, alafu nilikuwa nasomea ualimu wa primary school.
mipango yake huwezi ipangua.
Nimefundisha shule miezi 9, unajua, Ilala pale Bungoni. Na kipindi chote ambacho nimefundisha, nashukuru sikuwahi kumchapa mtoto wa mtu. Mpaka mimi na siku naacha shule kwamba nimeamua kwamba na stop kufundisha. Wanafunzi waliwahi kunililia na nilikuwa naacha, imagine nilikuwa nawaambia naacha kazi kwamba naenda tu kukaa nyumbani. Kwa sababu at least useme naacha kazi hii naenda kufanya kazi fulani. Lakini nilikuwa nashindwa kusema eti naacha kazi ya kufundisha kwa sababu ya muziki. Ni kitu ambacho watu wengi nilikuwa nahisi wangeniona tu labda huyu jamaa anavuta bangi au ana matatizo fulani kichwani.
Leo umegeuka ndo fimbo unanichapa mimi. Basi moyo wangu nakupa zawadi, baki nao
Walimu wengi ambao nilikuwa niliowafundisha nao, hata wale ambao nilikuwaga nao ile kusoma chuo, yale walimu wenzangu wale tulikuwa chuo pamoja. Wengi walikuwa nikikutana nao hivi mtu anakusifia, lakini baadaye ukisikia taarifa zake pembeni walikuwa wanaongea vibaya sana kwamba nimepotea mno. Lakini well, Mungu bana anajua ana sababu zake kwa kila kitu. End of the day, baada ya mimi kufanikiwa, they are all proud of me. Kila mtu ananipigia, yani bwana, I say, Mwalimu Timbulo, unajua sababu
nichumie, ama vipi
yapo maswali mengi tu yale ya kawaida kawaida, yani ambao ukiona there's nothing new, kila unapokanyaga unaulizwa historia yako kwa ufupi, sijui. Hivyo sio vitu ambavyo navipenda. Sometimes hata haya mambo ya girlfriend na boyfriend sijui watu kuuliza uliza. Sababu unajua wenzetu Ulaya wana mchezo. Mzungu akikuuliza you have a girlfriend, unaambia no, boyfriend, wakati anajua wewe ni mwanaume.
Kwa hiyo haya ni moja kati ya maswali ambayo siyapendi, labda kwa sababu nimekuwa naulizwa sana pia. Kitu chochote kizuri nikiambiwa huwa napenda kucheka, na wakati mwingine pia kitu cha dhihaka pia. Hata kuna wakati mtu anaweza kuniambia kitu ambacho kinanikeraga nikacheka.
Ni mama na isije kuwa vita
Natokea Mbeya, though sio Mbeya mjini, vijijini pia. Kwa hiyo hata Mbeya yenyewe mi kwetu nikiwa nataka kutoka kwetu naenda mjini tunasema naenda Mbeya. So
madhaifu yangu uloyaona, japo sio wako tena, aibu nitunzie, alikuwa lengo langu.
mi ni mtoto ambaye napendwa sana na mama yangu kuliko mtoto wake yoyote. Na naweza kujivunia hivyo. Sisemi kwamba wengine hawapendi, no, lakini I'm the last born kwenye watoto wake ambao waliwahi kuwapata 12. Nikimzungumzia mama yangu kuonyesha mapenzi makubwa ambayo alikuwa ananipenda hata yanapitiliza. Kwa sababu mimi ni mtoto wa kijijini, unajua, nimezaliwa kijijini, lakini mama yangu alikuwa hapendi mimi niwe wa kijijini. Mimi ukiongelea babangu ni mtu ambaye ana wake wanne mpaka leo. Na kwenye familia ya babangu yote mimi nilikuwa nashika nafasi ya 26 katika watoto 46 walikuwa wamezaliwa. Kwa bahati mbaya sana wamepungua, sasa hivi tumebaki 28. Yeah, nashukuru. Sasa unaona kwamba kipindi cha nyuma mzee alikuwa na ng'ombe kwenye 200 na huko. Baadaye wakaja wakaibiwa, wakafa, mpaka sisi tumekuja kuzaliwa mzee ana ng'ombe 20 nafikiri hata 50 walikuwa hawafiki. Sasa sisi rika letu ilikuwa inatakiwa tuwe tunaenda tunawekeana zamu kwenda kuchunga wale ng'ombe. Yaani ilikuwa ikifika zamu yangu mama yangu ananipeleka hata hospitali wakati mwingine ili nisiende tu kuchunga. Na ile ndio vitu vilivyokuwa vinamfanya yani hapendi mimi nibaki kule kijijini. Well, kitu kingine ikifika mwezi wa Ramadhani ile kufunga asubuhi mpaka jioni, kuna wakati alikuwa ananifichia chakula chumbani, naenda nakula, alafu nikimaliza ananiambia chukua mavumbi jipake wenzako wasijue.
Napoona mashoga zako na misi vituko
Huko ndo tusiende. Well, nimekuwa najaribu kufikiriaga sana, lakini moja kati ya kitu kikubwa sana huwa kinakuja kwenye akili yangu kwenye hili swali kwa sasa hivi, nafikiri ni juu ya ukoloni mkubwa niliokuwa nao. Mimi ni mwanaume mkoloni inawezekana kuliko watu wengi sana ambao watu wanawaona. Yaani huyu Timbulo ambao watu wanamuona sio roho yangu kabisa. Yaani mimi mambo yangu, unajua mkoloni, mtu mkoloni, mkoloni loko loko, yani yule ana mambo ya kizamani zamani, kutaka kitu chake kiwe perfect, kisiguswe. Nyumbani naweza hata nikawa na gari 2 3, lakini sitaki vijana waguse hata moja. Bora ikae pale matairi yale afikia tu tairi ishuke upepo, kwa maana unajua, lakini sio yani mtu wa kujali sana. Ukiona wale wazee wa koloni watoto wao wanavyowalea, ndivyo ambavyo mimi hata nikiwa na familia nyumbani niweze kuwa na familia yangu hivyo. Hadi watoto wengine wadogo na kaga nao watoto wa kaka zangu nani, unasikia baba mdogo yani mkoloni kama baba yake. Kwa hiyo hiyo ni kitu kikubwa sana. Watu wakiniona hivi, hata saa nyingine naweza kusema kuzungumza, tunaweza kupata demo akaja mwanamke, nikawa na mwanamke aliona mimi mzungu sana, aniongelea habari za klabu gani, sio sehemu gani, sehemu gani, sehemu gani, hata sizijui, anakuwa anashangaa. Na hata inapofika time ananiambia sio Timbulo, tutoke twende huku twende huku. Ndio hapo inafikaga hatua mwanamke anakuja kugundua kwamba da, wewe jamaa haunifai, yani wewe ni mkoloni sana.
Unaweza kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ambayo inajulikana kama MkasiTV ili uweze kuona vipande vya interview kama hiyo ambayo umetoka kuangalia za kipindi hiki na vingine ambavyo vimepita.